Sikuwa najua, in fact tulikuwa tunamuita mzungu tu, mzungu. Hatukuwa najua, what is it, what does it entail. Albinism ni very rare condition ambayo which limits the body's ability, sijui hata nitafsiri vipi kwa Kiswahili sasa. Ina limits body's ability to produce melanin. Melanin ni kama vinasaba, sijui kuna madaktari mundani, kama vinasaba va kwenye mwili. Kwa hivyo ukiwa na condition ya albinism, hiyo ina limits uwezo wako wa kuzalisha vinasaba hivyo. Lakini pia unakuwa hauna pigmentation. Pigmentation ni kitu kinachotupatia sisi rangi ya nywele, rangi yetu ya ngozi na pia macho. Kwa hivyo kwa mfano nitoe kama mdogo wangu hapa Sumaya. Sumaya is much lighter than myself. Kwa hivyo Sumaya ni ngozi yake ni nyeupe kidogo kuliko ya kwangu mimi, which means Sumaya pigmentation zake ni kidogo kuliko za kwangu mimi. Lakini nikimchukua kama msukuma wangu kule nyuma, yeye ni darker kupita mimi au kupita Sumaya. Kwa hiyo wanamaanisha pigmentation za feed pale ni nyingi zaidi kuliko za kwangu mimi au wengineo. Na hiyo ndio albino pekee. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tumezaliwa navyo, na inasemekana kwa wanasayansi globally, chances of kuzaa mtoto mwenye albinism ni 1 kati ya 18,000, vizao 18,000. Lakini for some weird reason hii namba ni ndogo kubwa kwa sub-Saharan countries, particularly Tanzania itself. Kwa hivyo kila vizao 14,000 kwa Tanzania tuna chance ya kuzaa uzao mmoja una condition ya albinism. Wanasayansi hawakufafanua kwa nini hiyo kitu inatokea kwenye nchi yetu. Mimi katika research zangu nilikuwa na theory kidogo tu. Theory yangu inasema fundisha na kusudia ulemavu tofauti tofauti, iwe wa mkono, wa mguu, kama nilivyosema awali. Kwa hivyo wako aware na condition hii. Haimaanishi sijapata kumuona mtu aliyekuwa na condition ya albinism ambaye ni mzungu. Hana utofauti sana na a pure blonde person. Nikikusudia a blonde person anakuwa na rangi nyeupe zaidi, si olive skin kidogo, na nywele zake huwa ni nyeupe na macho yake pia huwa hayana pigmentation obviously. Kitu pekee ambacho unaweza kujua kwamba huyu pengine ana albinism ni jinsi macho yake yanavyocheza kidogo kwa kukosa ile pigmentation. Nafikiri ndio kitu pekee ambacho unaweza kuona utofauti kidogo, kusema oh, this person is si blonde pekee, ni ana albinism. Hicho ndio utofauti. Kwa watoto wa Uingereza hususan hao naohusika na mimi, hakuna ulemavu wowote ambao wao unawashtua, hakuna. Na hili litajamiana na swali lako la pili, kwa sababu sisi kama walimu na wazazi pia huwa tunashirikiana kwa ukaribu sana. Kwa hivyo tunapandisha mbegu awali sana, tangu mtoto akiwa na miaka 2 ndo tunaanza shule kule, inaitwa play school. Kwa hivyo play school tayari tunaweka character, vitabu vyetu vilivyokuwa katika madarasa vinakuwa ni tofauti tofauti. Kuna mtu anatumia wheelchair hapo, mtoto anaweza kuuliza, kwa sababu miaka 2 ni mtoto mdadisi sana, mpaka miaka 4 mdadisi sana, anakuuliza maswali mpaka unachoka. Anaweza kusema kwa nini huyo atembei, anatumia kiti, mimi pia nakitaka kiti hicho, anamuona kama ni lazy tu. Sasa pale ndio tutafafanua, na iwapo utafafanua awali sana, inajenga base foundation ambayo inakuwa hakuna kitu cha utofauti katika ubinadamu wa yule mtu, ni kwamba tu yeye ana ulemavu fulani. Kwa hivyo haishtui in such, inaelimisha. Kwa hivyo uwazi wetu wa kwamba jambo hili lipo au hili pia lipo, lakini hawa pia ni binadamu kama sisi, ila tu yeye ana ulemavu wa kitu hichi. Kwa hivyo sio mshtuo in such. Na Kwa nini sikwenda kwa watu wazima? Kwanza, bahati mbaya kidogo, nchini kwetu hatupendi sana kusoma, hilo jambo la kwanza. Lakini nimegundua ni wepesi wa kununulia watoto vitabu. Ni wepesi wale watu ambao tunashirikiana nao au ninashirikiana nao mimi hususan, ni wepesi sana kuwanunulia watu vitabu. Kwa hivyo kuna wale ambao bado pengine hawajui kusoma watoto, lakini mzazi ananunulia kitabu. Kwa hivyo mzazi na yeye pia tayari nimeshamlenga, atamsomea mtoto kitabu. Na yeye pia hata kama fikra yake haikuwa vizuri sana katika jambo la albinism, pengine naye anaweza akajifunza kitu, akaona utofauti kwamba ni mtoto wa kawaida tu na hana utofauti yoyote na hawa wenzake wawili. Ndio maana sikugusa moja kwa moja kwa watu wazima. Kwanza sisi ni wabishi, la kwanza. Ubishi tunao. Na msukuma pale jamani. So yes, sikugusa huko moja kwa moja, nimekwenda kwa watoto kwa sababu nilitaka kutengeneza elimu kuanzia. Kama tumekosa nafasi ya kutengeneza kwa sisi watu wazima, basi at least nisaidie hawa watoto kwa sababu nimeona hii exercise ina work more than 100% if there's any more percentages. Hence nimekwenda moja kwa moja kwa watoto. Na bila shaka sitakuwa na ulemavu wa ngozi pekee, nimeona viko vipengele vingine ambavyo vinapaswa pia kuzungumziwa. Kwa hivyo hizo siku za mbeleni tuombeane dua tu. Yes. Swali la kwanza, kama memory serve me correctly, research nilifanya kama miezi 6, miezi 7, lakini uzuri wangu mimi katika suala la albinism, wakati namaliza form 6 UK, A level, kuna specific topic utahitaji kuizungumzia katika somo la Kiingereza, specific topic, lakini iwe depth topic uichague mwenyewe, na wewe utasimama mbele ya panel ambayo ni walimu au watahini, wanaitwa watahini. Kwa hivyo utabidi wewe ndo uwaelezee. Nafikiri hilo ni funzo, licha ya kwamba wewe kukupatia confidence ya kuongea mbele za watu, lakini pia kuona uelewa wako wa specific subject. Je, unaweza kudadavua specific topic? Mimi nilichagua albinism. Kwa hivyo research yangu ilitoka tangu form 6 kidogo, kwa hivyo sasa hivi nikai refresh katika uandishi wa kitabu cha Suzana. Na uandishi ulinichukua muda gani? Sijui ni bahati nzuri, sijui bahati mbaya. Mimi huandika, naweza kuandika, wengi wenu mnifuatilia kwenye mtandao wa jamii, Instagram, na napenda kuandika stories, lakini mostly histories. Kitabu cha Suzana nafikiri kilinichukua maybe 15, half an hour, 15 minutes or half an hour kukimaliza. Yes, na yeah. So
Mbona kama mmeguna? Kuliko nyimbo
eh?
zake anazoandika.
Yaani
Jamani, true story, sio mahadisi pia.
Yes.
mimi nataka niseme kitu kimoja, utueleweshe kitu kimoja, kwa sababu idea ilianza ukiwa Uingereza, si ndio? Form 6.
Yes.
It means kwamba unaanzia hapo ulipoanzia form 6 mpaka leo.
Ndio. Yes.
It means kwamba ni miaka mingapi?
Miaka mingi, miaka mingi sana. Hapo ni
So tuhesabie sasa hivi, utuambie tu kwamba.
I would say probably way over 16 years or so. Way over that, way over that. But then when I finished form 6, sikuwaza kabisa kama kuna siku nitakuja kuandika kitabu kuhusu Suzana. Kilichopelekea hichi tu ni kwa sababu nimekutana na ile aibu ambayo iliyotukumba Tanzania na sikuwa na majibu sahihi. Ndio kilichonipeleka kwamba mimi binafsi najua albinism ni nini kwa sababu nilipata nafasi ya kufanya research.